Ambacho kimekuwa kikitoa matumaini au kikitoa matokeo mazuri kwa Young Africans nadhani always kinafahamika na sidhani kama kuna kuwaga na mabadiliko makubwa sana, lakini inafahamika kutokana na approach ya timu. Unamwona Pamba Jiji ni timu ambayo ni ngumu kiukweli. Tumeshuhudia kwenye uwanja wa nyumbani pale jijini Mwanza, mara zote amekuwa akishinda akitoka suluhu na hajaruhusu kupoteza. Mechi ambayo ilikuwa ngumu, mechi ambayo tulidhani pengine angeweza kupoteza ni dhidi ya Simba, lakini alirejea kwenye performance yake. Hii inaonyesha ni kwa nini Pamba Jiji wamedhamiria kuhakikisha wanaweka heshima sana kwenye uwanja wa nyumbani. All the way wanaenda kukutana na klabu ambayo ni kongwe, klabu yenye experience, klabu yenye uwezo, klabu ambayo ina wachezaji wenye performance nzuri. Hapa naizungumzia Dar es Salaam Young Africans chini ya Pedro Gonçalves, yes, lakini pia pamoja na Ahmed Amorim ambaye ni kocha msaidizi. Lakini kumbuke kwamba kikosi cha kwanza cha Young Africans ambacho mara nyingi imekuwa kizuri na bora kimerejea baada ya majeruhi kuweza kurejea Ibrahim Abdullah Bacca, Edmund John, Prince Mpumelelo Dube, Delson Aurelio Laurindo Maria Depu pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua. Huku tukiangalia mechi yao ya kwanza ya mzunguko wa pili ambao wamefanikiwa kumputa au kumpiga vibaya mno mwana ukome Tanzania Prison kwa kichapo cha goli 3-0, na hatimaye Young Africans wanahitaji kila mechi kushinda ili watetee ubingwa wao. Sasa ni kinachofuata ni dhidi ya Pamba Jiji, kikosi ambacho Young Africans mara nyingi imekuwa na mafanikio bora hasa mikoani, mara nyingi sana ni kile kile ambacho kilianza nadhani katika mechi dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia ni kile kile ambacho tumeshuhudia kwenye michezo kadhaa. Tulimshuhudia Abdulwahab Mshery kwenye kiwango chake bora, kwenye performance yake bora, kwenye kiwango bora baada ya Djigui Diarra kutumikia adhabu ya michezo mitatu akiwa tayari amebakisha michezo miwili. Ina maana Pamba Jiji itakuwa amebakisha mchezo mmoja wa FA ambao Young Africans watacheza. Kwa hiyo Abdulwahab Mshery anafaa sana, lakini hata Masalanga pia anafaa, lakini Abdulwahab Mshery anafaa kwa sababu tayari na ashadhihirisha ubora wake na katika viwanja vya mikoani. Lakini pia namba 2 unamfahamu Israel Patrick Mwenda amekuwa na kiwango bora sana. Namba yake wanacheza yeye na Kouassi Yao Attohoula ambaye ametoka majeruhi, lakini bado hajaweza kumshawishi kocha kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hii inatoa tafsiri kwamba bado ana muda wa kujitafuta ili aweze kupata nafasi ya kudumu katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda anafaa sana kuendelea kukamatia nafasi yake. Huku namba 3 ni Mohamed Hussein Zimbwe. Shadrack Boka anasubiri pale akiwa ni ametoka majeruhi, lakini bado atasubiri kwa sababu Mohamed Hussein ni mzuri kwa viwanja vya mikoani na amewahi kucheza kwa sababu alitokea Kagera Sugar, tunafahamu. So anafahamu sana na anaifahamu ligi ya Tanzania. Mohamed Hussein kwenye kiwango bora misimu mingi sana kama takriban 11 akiwa hajapata majeruhi, lakini pia akiwa na kiwango kile kile. Namba ya katikati namaanisha center back, anaweza akacheza hata Ibrahim Abdullah Bacca kama kawaida baada ya kutoka majeruhi. Ibrahim Abdullah Bacca viwanja vya mkoani anaviweza, kwa hiyo anaweza akacheza na akasaidia sana. Lakini pia atacheza na Frank Assinki. Frank Assinki anaweza pia kwa sababu amecheza Singida Black Stars na mara nyingi sana viwanja vyao vilikuwa ni vya mkoani vingi sana na amepiga kazi kwa ubora wa hali ya juu. Kiungo kama kawaida Duke Oga Abuya, unakumbuka alizungumza juzi baada ya mechi kwamba siwezi choka kwa sababu kuna watu wengi wananitegemea. Aliulizwa kwa nini wewe match to match, back to back match unacheza, akasema ya ni jukumu langu, lakini pia siwezi choka kwa sababu kuna watu wengi wananiangalia. Ni of course Duke Oga Abuya ni tenki, yaani watu wengi walidhani pengine Aucho kuondoka labda Young Africans itajuta, lakini Duke Abuya anaonyesha kwamba tumaini linapoanguka lipo lingine ambalo linainuka. Kuna wengine ni kwamba hawa, yani wakiwa na shida hawawezi wakapigia simu familia zao, hawawezi wakapiga simu kwa kaka zao, ndugu zao. Wanaamini kwamba kwenye uwezo wao ukifeli, basi Mungu ndio tegemeo la mwisho. Duke Oga Abuya alidhihirisha hilo na alizungumza, na tumeshuhudia anaendelea kudhihirisha namna ambavyo amekuwa akiperform, anacheza vizuri Duke Oga Abuya Generali Duex. Namba 8 Mudathir Yahya Abbas, man of one army man show, mzee wa show moja tu, anacheza vizuri namba 8 juu yake, juu ya Duke Oga Abuya. Namba 10 Atachafua Allan Okello, lakini ingawa Allan Okello anacheza namba 10 ya kuibia, anajichukulia kinafasi pembeni, lakini ana feint kuingia katikati. Ndio maana hata magoli matatu ambayo ameyafunga toka jiunge na Young Africans mengi yametokea katikati, lakini akisababisha magoli au akitoa assist nyingi zinatokea pembeni. Kwa hiyo ana karakta mbili, winga na kuwa attacking midfielder. So ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya upeo wake, ile vision. Kinachomwangusha ni ile energy ya yeye kubattle. Ndio maana amekuwa akijimegea maeneo Allan Okello, kwa sababu anaamini kwamba battle, ujue ligi ya Bongo inahitaji physical battle sana. Kwa hiyo Allan Okello kwa sababu anatumia mentality kuliko physical battle, anajimegea kieneo afu anakuwa anachukua mpira anaopata anaogeuza kwa fursa. Lakini Max Nzengeli kama kawaida, man of energy, muda wote anachapa kazi, hachoki. Tunamshuhudia hapo, lakini pia tushuhudie pia kuona Delson Aurelio Laurindo Maria Depu ambaye atacheza kama striker. Mimi nadhani kwa kikosi hiki Young Africans anaenda ku onesha kitu cha tofauti, pengine anaweza aka maintain uwezo wake, anaweza aka maintain mwendelezo wa ushindi ambao amekuwa akiupata.